TASAF mimi ninavyojua hapa Kiburugwa ilianza kwanza kutuchimbia visima. Baada ya visima wakaja na mpango wa kuwawezesha watu wenye kaya maskini, mmojawapo ni kama mimi Selemani Bakari Maramoja. Kwa hiyo tukawa tunawezeshwa hizo hela zikitoka unapewa kutokana na idadi ya wanafunzi uliokuwa nao na watu wa familia unaoishi nao. Kwa hiyo mimi nilianzia kupata 60,000, ikaja 40,000 baada ya wanafunzi wangu wengine kutoka katika shule za msingi huko. Kadri mlivyopungukiwa wanafunzi na hela kidogo inapungua. Ukiwa wanafunzi unao wengi, hela inazidi. Kwa hiyo nimeendaenda mpaka nikawa na binti yangu Habiba, yeye amesoma hapo Kingugi, akamaliza darasa lake la saba, akaendelea tena katika shule ya sekondari hapo hapo Kingugi.
Mimi nilivyomaliza 2018 nimaliza form 4. Form 4 nilifanikiwa kupata division 1 ya 17. Shule yangu ilikuwa ni shule ya kata Kingugi Sekondari. Ilikuwa na changamoto nyingi of course, lakini nilijitahidi na nilikuwa ni msichana pekee yangu ambaye nilipata division 1 na 1 ilikuwa ni moja tu ya kwa mkoa. Ninashukuru sana walimu wangu walinisupport sana. Of course mambo yalikuwa magumu, maana elimu sometimes form 4 inabidi matuition, uende huku uende huku, lakini walimu walikubali kunisupport, sina pesa nini, walinisaidia sana, nikapata division 1. Nilipata division 1 peke yangu shule nzima. Nilifurahi sana, wazazi walifurahi sana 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 sana, kinamna moja au kinamna nyingine walisi binti yao nitakuja baadaye kuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nilifurahi, lakini kutokana na uwezo na kinyongo nacho rohoni kikawa na kinyongo kingine kimekaa kikubwa, bajeti yake iliongezeka mara 9 ya mwanzo alipokuwa, kwa sababu nauli inatakiwa 60,000 kwenda na kurudi 60,000. Sasa hiyo ilikawa janga kubwa. Saa nyingine hiyo nauli inatakiwa hela ya TASAF hautojaipata, kwa hiyo inakuwa mtihani mkubwa. Ikitokea na hela ya TASAF inatoka, inakuwa bahati inatuwezesha, inakuwa kwetu rahisi, lakini ikitokea wakati hela haijatoka inakuwa ngumu sana.
Nikapangiwa Nyantakara nikaenda. Kwa hapo ndo nikaanza elimu yangu ya form 5, nimeenda combination ya PCM. Mimi napenda sana math, napenda math na ninaijua vizuri. Yaani math, physics ni masomo ambayo napenda sana. Napenda vitu vigumu sana, sijui kwa nini. Sipendi vitu virahisi. Napenda vitu vigumu kwa sababu naamini vitu vigumu ndo ambavyo vina soko zaidi. Yaani vitu cheap cheap nini sipendagi.
Basi bi mkubwa akasoma Bukoba mpaka mwisho. Sasa kuna mahafali ya shule ya kumaliza kule Bukoba huko Nyantakara, akatupigia simu akasema, wazazi, hapa mimi sasa ndo tunapanga shule tunamaliza, kwa hiyo kuna Kardashian sijui wenyewe wanaita hiyo Kiingereza.
Kwa hiyo tukafanywa graduation, nilipata vyeti vingi sana, nilijitahidi, walinigawa cheti cha kuongoza physics, cha kuongoza chemistry, cha kuongoza math, cha kuongoza PCM mzima, cha kumaliza form 6. Lakini wazazi hawakuja, nilitamani wazazi wawepo tufurahi, ila nashukuru wazazi wengine wakanisupport, tukawa pamoja.
Sasa sisi tukapiga hesabu katika ukoo mzima, sio mimi, ukoo wetu mzima wa Maramoja family, nimepiga donation ya kupata 200,000, maana hapo hesabu ya 200,000, 120,000 kwenda na kurudi na yeye umwachie hata 40, hatuna. Kwa sababu mimi mzoefu wa Dar es Salaam na ugumu wa maisha nimeuzoea siku nyingi, mimi nikaona hapa lazima nitumie akili, bora hii shilingi 30,000 au 60,000 tumpe huyu mtoto akae naye huko huko ajinunulie keki mwenyewe, kwa sababu mtoto yeye anayemuelewa na anajua mazingira yetu.
Haikuni affect, yani nilikuwa nachukulia kawaida kwa sababu naelewa wazazi wangu kwamba jinsi walivyo, naelewa kwa wananipenda sana, kwamba angekuwa na uwezo lazima wangekuja. Kwa hiyo hawakuja kwa sababu ya mambo tu hayajakaa vizuri.
Ila sasa aibu ilikuwa huko kwenye graduation, watu wamekuja kutoka Bukoba, wamekuja na makosta, wamekuja na ma VX, shule mzima watu wamejaa kibao. Lakini huyo mtoto wetu Habiba Sele alivunja rekodi kwenye hiyo shule ya Nyantakara. Kwa hiyo pale mpaka mkuu wa wilaya anauliza huyu mtoto babake yuko wapi? Babake hayupo. Mamake yuko wapi? Hayupo. Basi mpaka wale wazazi wenyewe wamelalamika, wanasema haiwezekani mtoto mmoja anachukua vyeti 6 au 5, inakuwaje? Sasa walimu wao wanasema haiwezekani kwa sababu huyu anapata cheti unapata kutokana Na masomo uliyosoma jinsi ulivyovuna, hatuwezi kumpa mtu mwingine.
Kwa hiyo kunizuia mimi kusoma, kuendelea na ratiba zangu, nikafanya mtihani wangu, nikapata division 1, shule nzima nilipata peke yangu.
Baadaye sasa ndo likaanza kutoka kwamba huyu bi mkubwa anatakiwa atafute vyuo kuplay, wenyewe naita si kuplay vyuo. Huyu bi mkubwa katika kuplay vyuo akapata vyuo viwili, akapata chuo cha Dodoma, akapata na chuo hichi cha Dar es Salaam hapa cha nini Mlimani. Mwenyewe akasema mimi bwana hapa nataka nikomae Mlimani. Tukamwambia ah, wewe ndo unasoma, haina shida, soma Mlimani. Akasoma Mlimani, ikaletwa fomu zake, inatakiwa sijui ilipiwe bei gani. Mimi nikamwambia aje, sikiliza, katika hizo fomu unazojaza hizo, hichi kitambulisho cha TASAF kijaze hapo, hichi wakikiona watajua kweli kama huyu mtu uwezo wake mdogo au na watu wa TASAF watatusaidia.
Kwa direct tulivyoomba tukusumbuliwa, nilipata 100% awamu tu ya kwanza. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu kozi ambayo nilichagua ni telecommunication engineering, chuo cha Mlimani. Kwa hiyo ada yake ni milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa miaka 4 ni milioni 6. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu wazazi wasingekuwa na uwezo wa kunisupport kwa hiyo milioni 6. Nashukuru sana bodi ya mikopo imenilipia yote, lakini kwa kutokana na msaada wa TASAF walituconnectia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulipewa tukaambatanisha katika kuapply mkopo. Kwa hiyo tunashukuru walitupa 100% na sasa hivi ninasoma pale Mlimani, niko mwaka wa pili.
Alivyoanza chuo hapo Mlimani, yani sheria yenyewe inasema taratibu zao za chuo hapo Mlimani kwamba wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanapewa kipaumbele kupata mabweni. Kwa hiyo huyu mwaka wake wa kwanza hajapata shida sana, akapata mabweni. Kwa hiyo akalipia, akawa anakaa pale. Lakini mwaka wa pili
Tunasubiri kwanza mpaka mwaka wa kwanza wote wapate. Wakishamaliza kama zitabaki sehemu ndo na nyinyi wa mwaka wa pili mnaruhusiwa kuomba. Kwa hicho kipindi ambacho mimi nasubiria zibaki sehemu, nakuwa natokea nyumbani. Changamoto ya usafiri, natokea Mbagala mpaka Mlimani.
Ila kutokana na nia ya dhati ipo na TASAF wanatusaidia, maisha yanaenda. Na lingine kabisa, namshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan
kwa kuzidi kuisupport TASAF ambayo inatusapoti sisi katika mambo mbalimbali, especially sisi wanafunzi katika issue zetu za mikopo, kwamba ukishakuwa unasaidiwa na TASAF una asilimia kubwa ya kupata mkopo wako kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana na azidi kuwasupport TASAF kwa sababu wanatusaidia sana, na wazidi kusaidia na wengine na wengine na wengine.